Wananchi wa kitongoji cha Hyyloto kata ya Bashnet wilaya ya Babati mkoani Manyara wameiomba serikali kuingilia kati sakata la mtoto wa miaka 9 kubakwa na mtuhumiwa kuhukumiwa kifungo cha miezi 2 jela licha ya ushahidi usio na mashaka uliotolewa wakati wa kesi inayomuhusu kijana anayehusika na tukio hilo aliyetajwa kwa jina la Christopher Pius Hando.
Mimi kwa jina naitwa Marcelina Filipo Gurti, ni katibu kata wa UWT kata ya Bashnet. Imetuuma ya huyu kijana kuachiliwa, kwanza kukamatwa na baadaye alitolewa tolewaje, labda alipataje mdhamana. Kwa kweli haya mambo kwa vile ni kuna ofisi za serikali na chama nafikiri ilikuwa inafuatilia kwa nyuma, hatuwezi kupata mahali pa kuingilia. Mimi ni wasihi wananchi wa Hyyloto, tuko pamoja kufuatilia hili jambo.
Kwa majina ninaitwa Lucia Lulu. Nimesimama hapa kama mdau wa kitongoji hiki ambacho tulipata shida ya yule mtoto mdogo kubakwa. Pia tunaomba serikali hii kama ya Chama cha Mapinduzi kuwaachia watu ovyo ovyo. Mtu anafanya uhalifu alafu baadhi ya serikali wanakuwa upande wao. Yule mtoto mara ya kwanza alikamatwa akapelekwa huko kwenye kifungo chake. Baadaye akarudi huku. Aliporudi huku wanawake wakaandamana. Tulipoandamana tukazuiliwa pale ofisi ya tarafa. Sasa tukidhani kwamba mtoto atafungwa. Na yule bado sasa hivi hali yake ni mahututi. Na huyu sasa hivi nasikia ameachiwa kwa sababu umri wake haujatimia. Kwani mtoto akiwa mdogo, hata kama yuko ni mwanafunzi, akifanya uhalifu, tunasikia kwenye vyombo vya habari kwamba kuna jela ya watoto. Sasa sijui hii inakuaje kama mtoto wa mtu ambaye ana uwezo anaweza akambaka wa kwako ambaye huna hela, baadaye naachiwa tu ovyo ovyo. Kwenye hii serikali kidogo inakuwa aibu.
Majina naitwa Happiness Michael Mando, ni katibu wa UWT tawi la Long. Sisi tawi la Long tunasikitika sana kwa kitendo alichofanyiwa mtoto yule, mtoto wa miezi 9. Na mtuhumiwa amefungwa miezi 2 na kuachiwa sasa hivi. Na bado wazazi wake wanatamba kwamba yule mtoto aliyebakwa hatatoka hospitalini, yule atatoka. Kwa hiyo sisi kama sisi tawi la Long tunaomba serikali, hasa katibu, mwenyekiti, mtusaidie kwa hili. Maana kipindi hiki tunakoelekea ni kipindi ya ukungu, hata tunaogopa watoto kwenda shuleni.
Nadhani ninyi mmeona pia hali halisi. Kama yule jamaa haogopi mbele ya halaiki hii na matendo mabaya yalifanyika na haogopi. Nadhani mmeona ushahidi kwamba kuna hali mbaya mbaya katika kitongoji hiki. Tushirikiane tutashinda. Mimi naamini tukishirikiana tutashinda.
Kufuatia tukio hilo, viongozi wa Hyyloto wanaeleza hali ya kutisha kutokana na matukio ya ubakaji pamoja na mashirikiano wanayotoa kubaini watuhumiwa, lakini lawama zinaelekezwa kwa baadhi ya mamlaka zinazosimamia sheria kwa namna wanavyoendesha na kutoa maamuzi ya watuhumiwa wa matukio hayo yanayoathiri jamii katika nyanja mbalimbali.
Ukatili wa kijinsia kweli ulifanyika hapa kitongoji kwetu, na ni dhahiri kabisa huyu kijana amepelekwa Babati na kesi iliendelea kwa muda, na baada ya hapo, na kama tunavyosikia, ameachiwa, sasa hivi yuko uraiani. Kwa hiyo ni jambo ambalo kidogo inatusikitisha kama wana kitongoji.
Imeshindikana na ametuchosha sasa. Sasa kilichomfikia sasa hivi akionekana mbele yetu, sisi kama viongozi tunajificha. Sisi tunamwachia tu kama ni mbwa wanaliwa huko, tunamfanyaje? Kwa sababu mimi ni mwenyekiti wa kitongoji naumizwa, sina fungu. Ikiwezekana hata rais anisikie mimi siogopi, kwa sababu sina fungu na kesha usiku kwa ajili ya mtu mmoja. Siku moja alimwachia mtu wa watu kwenye baa. Yeye saa 7 ya usiku kaingia kwa watu, mama watu na mtoto wa miezi 3. Wakakesha naye akamwambia nitakuua.
Asubuhi saa 11 akamtishia nyuma, akiniua, akinisema nitakuua. Mimi nikatoka asubuhi nyumbani kwangu saa 1 asubuhi, mama kafika nyumbani kwangu. Mimi nikarudi saa 6 nikamkuta mama wa watu na mtoto wake nyumbani kwangu. Nini binti wa watu nalia nyumbani kwangu, anasema sasa nitafanyaje, nimefanyiwa hivi na hivi. Sasa huyu si, hata kama nikinyamaza siku nyingine si atakuja na watu, si ataniua. Mwenyekiti nitafanyaje? Na mimi nikatafuta namna ya kumkamata yeye, tukafuatana naye wote na ndugu zake. Na yule mume wa yule binti ni mlemavu, hasikii. Sasa tukamkamata tukamshusha Babati hivyo hivyo, mama huyo na baba yake wanabembeleza bembeleza na wale familia wakamalizana. Na sisi wazee tukakubali kwamba kwa kuwa watu wameelewana, ndio maana sasa mwenyekiti kusema kwamba nyie sasa mmeelewa vibaya. Sisi tumelelea, tumejaribu, imeshindikana. Sasa huko mbele sasa sijui sasa inakuwaje. Hebu naomba sasa kama nyie akina mama mtusaidie. Hali ni mbaya. Yule akionekana hali ni mbaya kwa sababu sasa tunajificha. Sasa uchungu wetu, mtoto wa miaka 9 ameacha shule, anaumwa, yeye anatembea. Sasa inakuwaje? Sasa niwaombe tu, niwashukuru tu kwa ujio wenu kufika huko kitongojini kwetu. Tunawashukuru. Na mtufikishe ujumbe wetu, hata ikiwezekana leo kama tusikie hiyo sauti zetu isikilizwe na watu wengine, tumekubali. Asanteni sana kufika kwenu, ndio labda ni mafanikio yetu.
Kwa upande wa mzazi wa mshukiwa wa ubakaji, naye anasema.
Naitwa Rosalia Hota. Mtoto aliyeshakiwa ni wa kwangu na amekamatwa na amefungwa miezi 2, na kesi yenyewe hata sijawahi kusikiliza hata siku moja, na hela hata sijatoa senti, hamna hakimu yoyote niliyemhonga.
Chama cha Mapinduzi CCM kupitia Umoja wa Wanawake Tanzania UWT Babati Vijijini imeungana na wananchi hao kulaani matukio hayo.
Kwa jina naitwa Agatha Raphael, ni mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake Babati. Lakini niwaombe wazazi wenzangu, haya mambo yanatokea yako kwenye jamii zetu. Tunasikia hapa muhusika alishahusika mara ya kwanza na mara ya pili na hii ni mara ya tatu kama sikosei. Lakini sisi tuko, ni mtoto wetu tuko naye. Ninawaomba sana sana sana, hatua stahiki zichukuliwe mapema. Hawa vijana wetu tunavyozidi kuwaachia, matukio wanayotuletea ndio haya sasa. Ninafikiri jamii zetu zina vikao hata vile vya kimila. Kule kwenye vikao vyetu tuonyane, tuwaonye vijana wetu.
Naitwa Tupilike Elia Kabejela, ndo katibu wa wanawake wilaya ya Babati Vijijini. Tumesikia viongozi wetu wa chini wakituletea taarifa kuhusu matukio yanayotokea Hyyloto. Niwaambie kwa dhati kwamba haya yanayotendeka hasa kwa Babati Vijijini yanatuumiza moyo wanawake, na si wanawake tu, ni Chama cha Mapinduzi kwa ujumla. Hatujafurahishwa. Nina salamu zenu kutoka katibu wa CCM wilaya, uongozi mzima wa wilaya, mwenyekiti wa wilaya, wabunge. Sasa nendeni mkawasikilize, mkiwa wazi ndio pona yenu. Tukiendelea ile ya kwetu kule huku Hyyloto tunasema shidika, lakini shida itawala nyie wenyewe. Narudia tena, na vizazi vyenu.
Kwa upande wa sheria imekaaje? Huyu hapa ni wakili Tadei Lista anafafanua.
Kimsingi masuala mazima ya ubakaji yanatawaliwa na sheria ya kanuni ya adhabu kifungu cha 130, 131. Sasa kifungu cha 130 cha sheria ya kanuni ya adhabu chenyewe kinaeleza kwamba mtu mume au mtu mwanaume anapombaka mwanamke bila kujali umri, kwenye mazingira tofauti tofauti ambayo sheria inaeleza, ziko adhabu mbalimbali, lakini adhabu ya chini kabisa ya kubaka ni kifungo cha miaka 30 mpaka kifungo cha maisha. Sasa kifungo cha miaka 30 inakuwaje? Kifungo cha maisha inategemea na mazingira ambayo yamepelekea ubakaji wenyewe. Lakini kwa maana ya mtu yote anayembaka mtoto aliye chini ya miaka 18, sawa, kuna mazingira mawili hapo. Kuna mtu anayebakwa chini ya miaka 18, anayebakwa na juu ya umri wa miaka 18, na kuna mbakaji aliye juu ya miaka 19 kuendelea na miaka 14 kushuka chini.
Mazingira yako tofauti. Sasa nije hili swali lenu ambalo mmeniuliza, kwa mtu ambaye amebaka ambaye tunamtreat kama mtoto, yani ana miaka 18 kushuka chini. Kifungu cha 131 kinaeleza pale ambapo kijana wa kiume ambaye ana miaka 18 kushuka chini anapokuwa amebaka msichana, aidha mtoto au mtu mzima, adhabu yake yeye ipo kwenye makundi matatu. Adhabu ya kwanza, akitiwa hatiani na mahakama, yeye adhabu ya kama ni mkosaji wa kwanza, sheria inasema anapewa adhabu ya viboko. Lakini kama ni mkosaji wa pili, anapewa adhabu ya kifungo cha miaka 12, cha miezi 12 na viboko. Lakini kama ni mkosaji ambaye ni sugu kidogo, ni sugu, kwa maana mkosaji wa mara ya tatu na kuendelea, anapewa adhabu ya kifungo cha miaka 5 na viboko. Hiyo ndio sheria inasema. Sasa swali yenu mnayonieleza ambayo mmeniuliza kutoka maoni yangu ni kwamba siwezi kusemea kwa 100% kwa sababu sijaona hukumu na mwendo wa kesi. Lakini kama katika hatua ya kawaida ni vigumu sana kufanya kesi ya ubakaji bila kuwa na victim, kuwa na mtu ambaye ndiye mwathirika wa matendo ya ubakaji. Na kama yuko hospitali, katika hali ya kawaida hauwezi kuendelea na kesi kwa kuenda kumsikiliza huyo sio shahidi mwingine bila kumhusisha mwenyewe victim. Sheria inatoa mazingira, inatoa nafasi pale ambapo wakati mwingine kuna victim hapatikaniki kwa sababu kadha wa kadha, kutumia maelezo yake kama sababu ya kufuatisha kesi. Sasa scenario yenu sijajua imekuwaje, lakini kama kweli victim alikuwa hospitali anakuja na mama yake, haikuwa sahihi kuendelea na kesi bila victim kuwa. Na mara nyingi mazingira kama hayo ambapo victim anakuwa anauguzwa, mahakama hata haitoagi dhamana. Yaani dhamana inakuwa inabanwa kuruhusu mazingira ya huyo mtu kuona huyo victim ana hali gani. Sasa sijui nini kilitokea, lakini kama kuna hali yoyote ambayo leo hii kuna malalamiko, wanaosimamia uendeshaji wa mashtaka kwenye ya kijinai ni ofisi ya mashtaka ya taifa, kwa maana ya ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka, lakini pia kwenye ngazi ya mikoa kuna wanaoitwa wakuu wa mashtaka mkoa, RPOs. Kwa hiyo kama kuna mazingira ambayo mtu anasema kwamba kuna jambo haliko sawa, halijaenda sawa, ni vizuri akaconsult kwa ofisi ya mashtaka ambao watawasiliana na ofisi ya RCO kuona kipi hakijawa sawa. Lakini pia kama kuna mazingira mengine ambayo kama mtu alishatiwa hatiani kwa adhabu haijawa ndogo, ilikuwa ndogo, bado kuna nafasi pia ya rufaa. Kama adhabu ilikuwa ndogo na mtu alitiwa hatiani, mahakama ina nafasi ya kurekebisha, mahakama ya juu, kama mtu alikuwa mahakama ya wilaya, mahakama ya mkoa, mahakama kuu ina nafasi ya kurekebisha adhabu. Kwa sababu hapo hoja sio kutiwa hatiani, hoja ni adhabu aliyopewa ni stahiki kulingana na mazingira yake. Haya ndio mazingira ambayo sheria inatoa nafasi kwenye mazingira kama hayo. Malalamiko katika hatua ya kwanza yanatoka polisi. Polisi wanachukua particulars za mshtakiwa, na mshtakiwa particulars zake zile sio confirmed. Mara nyingi mtu anaposema umri mdogo, ni jukumu la polisi kupeleleza kwenda zaidi, sawa, kuhoji wazazi wake, alisoma wapi, kama ni Mkristo alibatizwa wapi, ili kujua kwamba kweli anaposema anasema miaka 17, 16 ni kweli, kwa sababu watu wengine ambao wanabaka wanatumia loophole ya umri kama sehemu ya kujificha, kwa sababu anajua adhabu yake ni ndogo. Kwa sababu kifungo cha adhabu ya kubaka ni miaka 30 kwenda zaidi ya hapo, si ndio? Sasa mtu akisema, lakini sheria inasema miaka 10 kushuka chini ni adhabu kwanza ni viboko, adhabu ya juu ni miaka kifungo cha miaka 5 viboko. Kwa mtu mwingine ambaye ni smart anaweza kusema mimi na miaka 16, kumbe na miaka 24. Kwa kwenye upelelezi kwa makosa haya ya kubaka, polisi wana jukumu la kwanza, kama kuna allegation ya umri imekuja ya below 18 kwenda beyond ku cross check issue ya. So kama mtu ametokea mazingira polisi wameendelea nayo kesi, inaweza ikawa ni rushwa, inaweza ni ukosefu wa uadilifu, ukosefu wa umakini, ambayo sasa hayo mazingira inawezekana yasilipwe kisheria zaidi, kwa maana ya kurudisha ile kesi ianze upya, lakini inaweza kushughulikiwa kiutawala. Mtu akaripoti hilo jambo, akaripoti kwenye mamlaka husika kwamba tuna ushahidi kwamba huyu mtu alikuwa na umri wa zaidi ya miaka 10 na ngapi, 18, 19 kuendelea. Vyombo husika vikachukua hatua kuona, je, kesi ilipelelezwa na nani, ilipelelezwaje, kama yule alifanya kazi kwa uadilifu, ili kama kuna tuhuma za rushwa, rushwa inaadhibiwa kwa mujibu wa sheria. Kama kuna ukosefu wa uadilifu, sawa, unaadhibiwa kwa mujibu wa taratibu za kiutumishi kwenye ngazi zote zile za, hiyo ni polisi, iwe ni NPS. Kwa hiyo hiyo ndio kinachotokea. Mimi nafikiri jambo la msingi ni kwa mhusika ambaye ana ushahidi kwamba umri ulikuwa ni mdogo kubwa na kwa mdogo, kupeleka mamlaka kwenye ngazi husika, sawa, ili kuona je, linaangukia kwenye kosa la maadili Hali unakosa rushwa, ili hatua zingine zinachukuliwa dhidi ya huyo mtu. Inawezekana siende kwenye hoja kwa yule mtu ambaye amefanya ile kosa, yani mahakama kubadilisha hukumu yake, lakini ikachukuliwa hatua nyingine nje ya utaratibu ambao nimeueleza.
Kutoka Babati Manyara, mimi ni John Walter.